Haukuangalia mimi ni wa Morogoro au ni wa Tabora, ukanipenda hivyo hivyo. Sije ukageuza likawa tamasha la uimbaji. Haleluya! Maana hata huko Bwana aliachilia mafuta. Upendo wa Mungu. Yohana 3:16, mstari ambao tunaufahamu sana. Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwanawe ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika nuru. Haleluya, haleluya, haleluya! Ninaamini ninaongea na wanadamu wenye akili timamu. Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa 26. Kamati ya utatu ikaketi, ikasemezana, ikasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Mungu akamuumba mwanadamu kwa sura yake na kwa mfano wake. Wakasema waende duniani wakatawale samaki na ndege wa angani na vyote vitambaavyo. Kwa hiyo Mungu akamuumba mwanadamu kwa sura yake na kwa mfano wake, kwa sura yake na kwa mfano wake. Hapo ulipo wewe unayenitazama na kunisikiliza, you are the image of God. Wewe ni sura ya Mungu. You carry the image of God. Umebeba sura ya Mungu, umebeba pumzi ya Mungu. Ndiyo maana una uwezo wa kuonyesha tabia ya Mungu, una uwezo wa kuonyesha matendo ya kiungu.
Yes.
Wewe ndio maana kwenye Zaburi anasema ninyi ndinyi miungu, yani nyinyi wanadamu kuna uwezekano wa kufika mahali mkawa identified kama miungu, kwa vile nyinyi mmetokana au ni zao la Mungu aliye mkuu.
Yes.
Nyoka huwa anazaa nyoka, mtoto wa simba naye ni simba, mtoto wa mwanadamu na yeye ni mwanadamu. Na ndiyo maana wamama mnaoitaga watoto wenu, wewe mbuzi kabisa, amekukera unamuita mtoto mbuzi. Mtoto mmoja akamtolea uvivu mama yake akamwambia, lakini wewe mama si ndio ulinizaa? Kama mimi ni mbuzi, lakini si wewe ndio ulinizaa?
Mwanadamu yeyote unayenisikiliza uko mahali hapa au unayetazama kutokea mbali, umeumbwa kwa sura ya Mungu. Sasa shetani alipoasi kule mbinguni, alipoona mwanadamu amepewa mamlaka, amepewa kutawala, na yeye alikuwa na tamaa ya kutawala, shetani akaamua kuharibu mpango wa Mungu. Taka niwaambie, yani asingekuwa shetani kuharibu, tusingekuwa tunahangaika kuvaa haya manguo. Leo tuna tabu nyingi juu ya mavazi, shida nyingi juu ya mavazi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa ametuumbia tukiwa kamili. Vazi ambalo mwanadamu alikuwa anavaa lilikuwa ni ule utukufu wake. Utukufu wake peke yake ulikuwa ni vazi. Ndiyo maana Mungu hana mavazi. Utukufu wake mahali fulani Biblia inasema amejivika nuru. Amejivika nuru kama vazi. Amejivika nuru kama vazi. Hata Mungu alipomuumba mwanadamu akamuumba na vazi la utukufu. Yani kabla ya anguko wanadamu walikuwa hawavai nguo, lakini shetani alipoona akaja akaharibu, mwanadamu akaharibika. Hizo akili ulizo nazo, mawazo ulio nayo, tamaa zilizoko ndani yako zinazokusumbua na maujinga ujinga mengi mengi yaliyoko hayakuwepo kabla ya anguko. Kila kitu kilikuwa mkao. Biblia inasema wakati Mungu anaumba, Biblia inasema alipomaliza, alipotazama, akaona kila kitu alichokitengeneza kilikuwa ni chema. We mwanamke ulikuwa mwema, baba ulikuwa mwema. Yaani kwa viwango vya Mungu alikuwa akitazama namna hii, anasema wow, wow, nimefanya kazi nzuri, nimefanya kazi bora. Shetani akaja akaharibu, wanadamu wakaharibika. Mwanzo sura ya 6 Biblia inatuonyesha wanadamu walivyozidi kuongezeka katika nchi, mawazo mabaya yakazidi kuongezeka, uzinzi na uasherati vikazidi kutapakaa na kusababisha mabalaa mbalimbali katika jamii, mpaka Mungu akaamua kuiangamiza dunia yote na vyote alivyokuwa ameviumba kwa sababu ya kosa la mwanadamu. Shetani akamharibu mwanadamu. Taka niwaambie Yohana 10. Yohana 10 mstari wa 10 nasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuua na kuharibu. Nataka niwaambie watu wa Morogoro na wote mnaosikiliza na kutazama ya kwamba shetani yuko katika jamii, shetani yuko kwenye mazingira ambayo unakaa, na assignment yake ni moja peke yake. Shetani hana mawazo mazuri hata siku moja kwa ajili yako. Hana mawazo mazuri kwa ajili ya ndoa yako. Hana mawazo mazuri kwa ajili ya kazi yako. Hana mawazo mazuri kwa ajili ya huduma yako. Anataka akuchinje, anataka akuue, anataka akuharibu. Binti, umezaliwa, umezaliwa, Bwana amekujalia. Siku hizi vijana wanasema wewe ni piskali. Bwana amekuumba ni piskali, una sura nzuri, unavutia. Nataka nikwambie, usidanganye na hiyo sura, usidanganye na hiyo miluzi wanayokupigia wanaume. Shetani anatafuta kukuharibu. You are being hunted. Unawindwa uharibiwe. Kijana wa kiume, ukipiga suti yako, ukipiga kadeti yako, mabinti wanajigonga wenyewe. Mabinti wanasema huyo mkaka ni Na shati. Nataka nikwambie hicho ni chambo shetani anakulengesha apate kukuharibu, maana kazi yake ni kuiba, ni kuchinja, ni kuua na kuharibu. Lakini shetani alipofanikiwa kumharibu mwanadamu namna hiyo, Mungu akaanza mpango kabambe, maana aliupenda ulimwengu. Nataka nikwambie wewe unapendwa. Nataka nikwambie mama yangu unapendwa. Nataka nikwambie baba yangu unapendwa. Hakuna mtu anayekupenda kama Mungu. Mungu aliupenda ulimwengu. Mungu aliupenda ulimwengu. Mungu aliupenda ulimwengu. Mungu aliwapenda watu wa Morogoro. Mungu aliupenda ulimwengu. Mwaka wa 84 katika familia yetu tukaugua familia yote, na ndani ya mwezi mmoja wakafa watoto wenzetu wawili, na mimi nilikaribia kufa nikiwa kwa mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji baada ya kuona ninataka kukata roho, akawafukuza wazazi wangu tutoke kwenye boma lake. Wazazi waliponibeba, tulipovuka mpaka wa boma lake, ghafla uzima ukaingia ndani yangu, nikapona. Nilikuwa wa kubebwa, nikaanza kutembea mwenyewe kutoka kwa mganga wa kienyeji.
Amen.
Bwana akafanya hayo yote. 2003 ilikuwa nife na ajali ya treni, lakini Bwana akaniokoa. 2022 ilikuwa nife na ajali ya gari. 2024 ilikuwa nife na ajali ya gari, lakini Bwana akaniweka hai mpaka leo nipo, kwa sababu alikupenda mtu wa Morogoro.
Amen. Amen. Amen.
Alikuwa ameiona tarehe ya leo, alitaka usikie ujumbe ya kwamba Mungu anakupenda, Mungu anakupenda. Yeremia 29 anasema, najua mawazo ninayowawazia ninyi, ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi, ni mawazo ya amani, ni mawazo ya amani, ni mawazo ya kukupa tumaini katika siku zako za usoni. Taka nikwambie unayenisikiliza, unapendwa na Bwana, unapendwa na Bwana.
Yes.
Kwa ukisikia sauti zinakukatisha tamaa, zinakuambia wewe haufai, wewe ni mbovu, wewe ni mbaya, umeishi kwenye hatia, shetani amekutega, umeanguka mara kwa mara. Mwisho wa siku hiyo hatia inakutesa kila wakati, unahisi kama vile wewe haufai, unajihisi Mungu amekukataa, unajihisi Mungu hawezi kukupokea tena. Nimekuja na habari njema kwa ajili yako. Nimekuja na habari njema kwa ajili yako. Mungu anakupenda, anakupenda. Katika kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 8, maandiko yanasema, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Oh my God, my God, my God. Nisikie kelele za shangwe kwa ajili ya huyu Mungu wetu, kwa ajili ya huyu Mungu wetu, kwa ajili ya huyu Mungu wetu.
Amen. Amen. Amen.
Mwanadamu nani anaweza kukupenda wakati wewe ni mhalifu? Ni nani anaweza kukupenda wakati wewe ni mkosaji? Nani anaweza kukubeba wakati wewe ni mchafu? Jana si jana au ni juzi nilisema dhambi ni uchafu. Unapoishi katika maisha ya dhambi ni sawa na mtu anajipaka mavi, unatembea unanuka mavi. Ukipita mbele ya Mungu, Mungu anasikia harufu mbaya. Ndiyo maana dhambi huwa inamtenga mtu na Mungu. Mungu anakaa pembeni na wewe unakuwa vyako. Mungu Tuacha kwa sababu ya dhambi. Lakini Mungu, Biblia inasema tukiwa katika hali hiyo hiyo ya dhambi, tukiwa katika hali hiyo hiyo ya uchafu, maandiko yanasema Mungu akatupenda hivyo hivyo.
Amen.
Hivyo hivyo.
Amen.
Akatupenda hivyo hivyo.
Amen.
Nakwambia anakupenda hivyo hivyo ulivyo. Inawezekana jana umekesha na wanawake wawili. Inawezekana jana umekesha na wanaume watano. Inawezekana jana umetoka kufanya tukio la ujambazi. Inawezekana jana umetoka kufanya matukio mabaya. Ninazo habari njema. Ninazo habari njema. Ninazo habari njema. Ndiyo maana Biblia inasema Injili maana yake ni glad tidings, ni habari njema ziletazo matumaini. Matumaini yaliyopotea yanarejeshwa kupitia Injili. Inawezekana umeishi maisha ya namna hiyo. Ninazo habari njema. Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo. Alimtoa mwanawe Kristo akafa msalabani, akatufia msalabani, tungali wenye dhambi hivyo hivyo. Maandiko yanasema, si ninyi mlionichagua mimi, si ninyi mlionishauri niwapende, si ninyi mlionishauri niwapende, lakini kwa matakwa yangu mwenyewe na kwa mapenzi yangu mwenyewe, kwa sababu mwanadamu kama kuna kiumbe, kwaya ya Uriankulu wakaimba, katika viumbe vyote vilivyoumbwa mwanadamu kaumbika kuliko vyote. Mwanadamu kaumbika. Wewe ni zaidi ya ng'ombe, wewe ni zaidi ya mbuzi, wewe ni zaidi ya kondoo, wewe ni zaidi ya tembo, wewe ni zaidi ya mnyama yoyote. Hata kama wanabiolojia wanakugrupu kwenye kundi la wanyama kwamba sisi ni mamalia, lakini nataka nikwambie we are above mammals. Tuko zaidi ya wanyama, tuko zaidi ya wanyama. Thamani yetu ni kubwa. Katika Zaburi anasema mwanadamu ni nani hata umwangalie? Who is man that you may consider him? You have crowned him with the glory. Oh my God, mwanadamu ni nani? Na ndio maana hata katika rank kule mbinguni, kwenye protocol ya mbinguni, baada ya Mungu anayefuata ni mwanadamu, alafu ndipo malaika wanafuata. Baada ya Mungu anayefuata ni mwanadamu, ndipo malaika wanafuata. Ndio maana malaika huwa wanatutumikia sisi because we are almost in the same rank. Oh, that is how God has uplifted man.
Yes. Amen. Yes.
Mwanadamu, wewe ni wa thamani. Wewe ni wa thamani. Thamani yako sio ya kulala kilabuni. Thamani yako sio ya kutembea na kila mwanamke unayemuona. Kwa thamani ulio nayo sio ya kulala na kila mwanamume anayepita, ili mradi ana hela. Achana na hizo hela. Hela zote, Biblia inasema mambo yote katika dunia hii yatapita. Vitu vyote vitapita. Nyumba zitapita, magari yatapita. Ndio maana magari yanapitwa na wakati.
Yes.
Unafika wakati yana expire, linakuwa old fashion, linakuwa zilipendwa. Nyimbo zinapitwa na wakati, kila kitu kinapitwa na wakati. Lakini maandiko yanasema neno la Bwana, neno la Bwana linadumu milele. Yako akakupenda, akatupenda hivyo tulivyokuwa, akatupenda hivyo hivyo tulivyokuwa, akatupenda tungali wenye dhambi, akatupenda tungali wenye dhambi. Tukavuta sigara, lakini Bwana akatuokoa. Tukafanya na yale, lakini Bwana alikuwa anatupenda. Upendo wake ulikuwa unatufuatilia, neema yake ilikuwa inatufuatilia. Maana neema imefunuliwa iwaokoayo wanadamu.
Nayo yatufundisha kukataa ubaya wa kila namna.
Yes.
Imefunuliwa hata sasa, iko hapa jioni ya leo. Neema ya Bwana iko mahali hapa kwa ajili yako.
Yes. Yes. Yes.
Sasa iko hivi, ili Mungu aweze kurejesha thamani ya mwanadamu ambayo shetani aliharibu, akamtoa Yesu mwanawe wa pekee, na Yesu mwenyewe akajitoa. Kwa sababu muda umeniishia, nilitamani nieleze kwa kirefu, lakini kwa sababu muda umeniishia, naomba nieleze kwa kifupi. Mungu akaanza akaupenda ulimwengu, akamtoa mwanawe wa pekee. Yesu mwenyewe alipokuja, na yeye akatupenda, akajitoa kwa ajili yetu. Iko hivi, dhambi yoyote tumesoma inastahili hukumu. Dhambi yoyote, kama vile ukikosea kwa mujibu wa sheria, unashtakiwa mahakamani, unapelekwa mahakamani. Nataka niwaambie wanadamu wote mnaonisikiliza, sisi wote tulikuwa na kesi kwenye mahakama ya Mungu. Kila mmoja alikuwa na mashtaka kwenye mahakama ya Mungu kwa mawazo mabaya tulivyojiruhusu kuwaza mabaya, mawazo mabaya wakati haitakiwi. Maana sisi tumeumbwa kwa thamani ili tudhihirishe utukufu wa Bwana. Kuwaza mawazo mabaya ni kujishusha thamani. Kwa hiyo wote tulikuwa tumeshtakiwa kwenye mahakama ya mbinguni, na njia ya kuimaliza hiyo kesi ilikuwa ni mtu mmoja alitakiwa atoe maisha yake, amwage damu, amwage damu. Maana kuanzia Agano la Kale, tangu Adamu alipoanguka, ili Mungu kutatua tatizo la anguko, alichinja mnyama, damu ikamwagika. Maana dhambi huwa inaleta mauti, na mauti inayosababishwa na dhambi, ili iweze kuondolewa na kutatuliwa, kunatakiwa mauti ya kitu kingine. Ndio maana Mungu akatangulia, akaintroduce utaratibu kuanzia Adamu alipoanguka, alichinja mnyama, na baada ya pale, wakati wa Torati walikuwa wanachinja wanyama kila mwaka. Kuhani mkuu aliingia mara moja katika patakatifu patakatifu akiwa na sadaka za kuteketezwa pamoja na zile damu. Kwa nini kazi ya damu ilikuwa ni kufunika zile dhambi ili Mungu asione? Maana Mungu hana uvumilivu, hana uvumilivu na dhambi, hana uvumilivu na dhambi, hawezi kutazamana na dhambi. Mungu ni mtakatifu, Mungu ni mtakatifu, na wanaomwendea yawapasa kumwendea katika utakatifu. Kwa hiyo damu ilikuwa inafunika zile dhambi, anakuwa hazioni, ndipo anaweza kuwasiliana na mwanadamu, anaweza kuwasiliana, anaweza kuongea naye. Ndivyo ambavyo ilivyokuwa. Yesu alipokuja, ikabidi na yeye apite njia ile ile, akatupenda zaidi, akatupenda zaidi, akajitoa mwili wake, akautoa mwili wake, akatoa damu yake.
Yes. Yes. Yes.
My God, my God, my God. Nikifikaga hapa nasikia kuchemka, nasikia moto, nasikia moto. Ndio maana Biblia inatuonya, tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii ulionenwa na Bwana kwanza, kisha ukaletwa kwetu na wale walioshuhudia? Tutapataje kupona? Nataka niwaambie upendo wa Mungu juu ya maisha yetu, upendo wa Mungu juu yako wewe mwanamke na mwanaume, ulimgharimu sana Mungu, ulimgharimu sana Yesu. Yesu kwanza ilimgharimu kuacha utukufu wake. Mbinguni alikuwa anasujudiwa, mbinguni alikuwa anaabudiwa, alikuwa na heshima yake, lakini kwa sababu ya mapenzi aliyokuwa nayo juu yangu na wewe, akasema kwa sababu ya mapenzi niliyonayo juu ya mwanadamu, haijalishi huu utukufu na heshima niliyo nayo, akaamua kuviacha vyote, akashuka kwenye tumbo la Mariamu, akakaa miezi 9, akajishusha katika level ya mwanadamu.
Amen. Amen.
Yes.
Akazaliwa kama kitoto kichanga.
Yes.
Maandiko yanasema akavishwa nguo za kitoto, akalazwa kwenye hori la ng'ombe, kwa sababu wazazi wake walikosa mahali kwenye nyumba nzuri za kulala.
Yes.
Mwana wa Adamu akapita katika hizo suluba zote, anazaliwa, analazwa kwenye hori la kulia ng'ombe. Harufu ya mavi ya ng'ombe yote akaipata akiwa bado mtoto mchanga. Wewe umezaliwa wodini, hakuna aliyezaliwa kwenye hori la ng'ombe, lakini kwa upendo wa Mungu Yesu akazaliwa kwenye hori la ng'ombe.
Amen.
Kwa sababu ya thamani ulio nayo akakubali kubeba hiyo gharama.
Yes.
Oh my God, my God. Nasikia nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Rakasha paragatata. Rekea basakata. Yesu, Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa. Kama unaumwa, endelea kupokea muujiza wako. Endelea kupokea muujiza wako. Yesu akapitia maisha yote. Akapitia maisha yote kama mwanadamu. Wazazi wake walikuwa na uchumi wa kawaida sana. Muda ungekuwa unanitosha ningeeleza kirefu. Lakini mwisho wa siku akafika wakati miaka 30 akaenda akabatizwa. Hiyo yote aliyekuwa anaabudiwa na yeye anaenda kubatizwa. Hali ya unyenyekevu kwa kiwango gani? Na yeye akaenda kabatizwa. Yohana alipomuona akataka kukataa. Yesu akamwambia, usikatae, maana yatupasa kuitimiza haki yote. Yesu akabatizwa. Na alipobatizwa, kwa kuwa Yohana alikuwa amepewa kazi ya kumtambulisha kwa ulimwengu. Unajua alianzisha ubatizo wa maji mengi ni Yohana Mbatizaji. Maana hiyo ndio ilikuwa password ya kumtambua ni nani ambaye Mungu amemtuma. Alikuwa ameambiwa akiwa jangwani, utakayemwona baada ya kubatizwa Roho akishuka juu yake kama hua, huyo ndiye.
Yes. Yes. Amen. Yes.
Yesu akakubali kupita kwenye hayo yote. Biblia inasema alijinyenyekeza yeye siku zake, alimtolea Mungu sadaka na machozi na kulia kwingi sana. Yesu huyu ambaye ninaongea habari zake alijinyenyekeza kiasi hicho. Yesu aliwahi kulia eti alikuwa anakulilia wewe, alikuwa anakulilia wewe, alikuwa anakulilia wewe, alikuwa ananililia mimi, kwa sababu shetani alivyokuwa ametuharibu. Licha ya hayo, akaanza kuhubiri, akafanya kazi. Baada ya miaka 3, Wayahudi kwa sababu alivuruga kazi zao wakamkamata. Walipomkamata, alikamatwa saa 3. Alipokamatwa, alikamatwa usiku kwenye bustani ya Getsemane. Akaanza kusulubiwa, akaanza kuteswa, akaanza kupigwa, akafanyiwa dhihaka, akatemewa mate. Mwana wa Mungu ni nani leo akitemewa mate leo hatarudisha ngumi kwa yule aliyemtemea? Lakini Yesu akatemewa mate, akanyamaza kimya, hakusema. Kwa nini? Alikuwa anajua anachokifanya. Alikuwa anakifanya kwa ajili yangu mimi na wewe. Alikuwa anakifanya kwa ajili yangu mimi na wewe. Yesu akatulia, akaendelea. Wakampiga, mara wanampiga, wanamdhihaki. Ilipofika saa 3 amepelekwa zwika kwa Kayafa, kwa Pilato, kwa nani, ameyumbishwa. Wale watu ambao siku ile anaingia Yerusalemu wakamwimbia, Hosana mwana wa Daudi, mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Ndio hao hao siku alipokamatwa wakasema asulubiwe, asulubiwe.
Yes.
Wale wale waliomsifu wakamgeuka, including wanafunzi wake, wakamwacha. Oh Jesus, uchungu wako Yesu sita usahau ulivyo uzi kule
Sitausahau kule Oh, nakumbuka, nakumbuka uchungu mateso
Nakumbuka, uliopata Mwokozi.
yopata Mwokozi kule Getsemane.
Petro aliyekuwa amemwahidi ya kwamba hakuna mtu atakayekugusa, ndiyo akamkana mara tatu, akakimbia na wengine wote wakamwacha. Yesu akabaki peke yake, wanafunzi wakalala. Hiyo yote alikuwa anatafuta, hiyo yote ndio nakwambia, huo ndio upendo wa Mungu juu ya mwanadamu. Kulipokucha akachukuliwa, akabebeshwa msalaba, akabebeshwa msalaba, amekamatwa usiku, hajala. Kuwapa huu ujumbe, Mungu anawapenda, anataka mumgeukie yeye na mumrejee yeye, na njia ya kumgeukia yeye ni kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa kitendo hicho unasamehewa dhambi zako zote na uhusiano wako na Mungu unarejeshwa. Maana Mungu wetu, Biblia inasema yeye ni Mungu pamoja na wanadamu, anapenda kukaa pamoja nasi, lakini hawezi kukaa kama maisha yako yako katika dhambi. Jioni ya leo uko mahali hapa,